Siku ya Jumapili katika kanisa la ABC Kayani, eneo bunge la Kathiani katika kaunti ya Machakos, iliwaleta pamoja waumini kumtukuza Mwenyezi Mungu. Akiongoza ibada hiyo, Askofu Mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK Dr. Timothy Ndambuki aliwahimiza Wakristo kuzidi kuijenga imani yao kwa Mungu katika kila jambo wanalolifanya.
Beyond me is an invisible God, the Almighty, omnipresent, omniscient, that God who cannot be seen with the naked eyes. What am I trying to say? By faith, Moses was enlightened by God.
Akisoma kutoka kitabu cha Waebrania kifungu cha 11 mstari wa 23 hadi 26, habari iliyohusu Musa, Askofu Mkuu aliwapa mfano wa jinsi Musa alitambua kwamba kuteseka kwa ajili ya Kristo kuna faida kubwa kuliko utajiri wa dunia, kwa kuwa alikuwa akitazamia tuzo la baadaye kutoka kwa Mungu.
We will be lifted to levels nothing else can put us there. Because I mentioned Jesus, we must leave our comfort zones like Jesus, and the Lord will lift us up to higher levels. Besides doing this to Moses, he did it to Jesus, his only begotten Son.
Ibada hiyo iliyohudhuriwa na baadhi ya viongozi wa serikali ilihusisha utoaji kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za kanisa hilo na nyumba za wachungaji. Askofu Mkuu akiwasihi viongozi hao kuzidi kudumisha ushirikiano kati yao ili kuleta maendeleo katika taifa hili.
Endapo tutafight corruption to reduce by almost 50%, nchi hii itaenda mbali, kwa sababu tukilipa tax na tukose service delivery ni shida kubwa sana. Naomba gavana na wale wengine muvae rubber shoes hizo unasema, and then you walk to the village. Huko huko village mtashangaa sana ile shida iko huko.
The right knowledge in my mind, Christ in my heart, food on the table, money in my pocket, smooth relationship with God.
Caro Christopher, Undugu TV.